Haya ndiyo maajabu ya ganda la chungwa. Ganda la chungwa linapatikana baada ya chungwa kumenywa. Walio wengi hulitupa jalalani kwa kuwa halina kazi tena kwao. Awali chungwa pamoja na ganda lake, kwa sababu hata kama limewiva linakuwa na ladha ya ugwadu kama lilivyo ganda la ndimu ama limao. Wakati mwingine wakilitupa, kumbe lina faida kubwa katika mwili wa binadamu. Inatoa nafuu na kuponya miili yao, lakini wao hawajui. Kama ukuwa unajua faida zake, anza sasa kulitumia. Ni msaada kwa tatizo figo, vidonda vya tumbo na vile vidonda vya nje vinavyojitokeza katika maeneo mbalimbali kwenye miili yetu. Ukisaga ganda la chungwa katika mashine maalum ya kusagia matunda na viungo, utapata uji mzito. Changanya na asali, kunywa, unasaidia nafuu kwa maradhi hayo. Mchanganyiko huu wa juisi ya ganda la chungwa na asali unasaidia pia kuondoa kemikali zisizohitajika ndani ya figo na pia kuondoa sumu mbalimbali kwenye mwili. Juisi ya maganda mabichi ndiyo huchanganywa na asali ambayo unapaswa kunywa glasi moja asubuhi na nyingine jioni. Pia unaweza kukausha maganda hayo na kuyasaga, kisha unga wake unaweza kuutumia katika kikombe cha chai, cha maji ama mengine. Lakini wengine hupenda pia uji, unaweza pia ukatumia kwenye uji mwepesi kutwa mara mbili. Ili kupata matokeo bora, ni vema tumia juisi hii kwa muda mrefu kati ya siku 14 hadi 30 na hata zaidi. Ukiwa una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja na pia tunatibu kutumia tibarishe na virutubisho. Pia kwa yule mgonjwa ambaye anaweza kufika ama kutafuta ni kwa namna gani ambavyo anaweza kutupata, unaweza ukapiga simu namba 0745 900 600. Nyote mnakaribishwa. Karibu mtaalamu Mandai akuhudumie.